Moja ya jioni ya siku ya 11, mwambie Bwana Yesu akuhudumie, lakini pia umkumbushe yeye aliyesema nikumbusheni tuhojiane mpate kupewa haki yenu. Hebu inua sauti yako pamoja nami. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, pokea sifa na utukufu na heshima. Mungu wetu, umetamalaki, umeinuliwa juu, vizazi baada ya vizazi, wewe ni Mungu okoaye, na njia za kutoka mautini zina wewe peke yako. Asante kwa ajili ya jioni ya leo. Umefanya mambo makuu kuliko wale ambayo wanadamu wangeweza kutenda. Umebeba maisha yetu na faraja yetu. Ni kweli tumepita katikati ya maji mengi, wala hatukugharikishwa, tumeuona mkono wako. Ni jioni nyingine tena, e Bwana, tunajificha na kujiweka wakfu kwako. Tunakusihi kwa damu yako ya thamani, damu inenayo mema ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Baba, tunajiachilia katika mikono yako yenye rehema sana majira na wakati huu, Mfalme. Tunaungama na kutubu, yamkini tumekutenda dhambi, rehemu, samehe na uovu na hatia yetu kabisa. Baba, ni asante kwa ajili ya jioni ya leo, siku hii ya 11, siku hii ya pekee. Na katika magharibi ya leo, e Bwana, tunakusihi usikie dua na sala na maombi ya watoto wako, ukatutendee kwa ukarimu, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya maombi na sala na dua ambazo watoto wako wanaomba na yale walioandika kwenye dayari zao, ukawatendee kwa ukarimu. Sasa tunajiweka wakfu kwako, tunajificha katika mikono yako yenye rehema. Ni asante kwa sababu unaishi, unamiliki na kutawala. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe. Tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, roho zote za uasi, mamlaka za giza, magonjwa yaletayo mauti, roho za kipepo, roho la mpinga Kristo na hesabu ya 666 na kila hekima ya kuzimu tunaisambaratisha kwa damu ya Yesu. Tunavunja nira, tunavunja vifungo, tunavunja kuta na viambaza katika jina la Yesu. Miliki e Bwana na kutawala, tembea na nguvu yako na udhihirisho na uweza wako ajabu katikati yetu. Useme na kanisa lako sasa na milele, katika jina lipitalo kila majina, heshima na utukufu na uweza na enzi na nguvu na mamlaka zina wewe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Kubwa, mpigie tena Bwana makofi mengi. Haleluya. Naomba usimame mahali ulipo. Tunataka kuimba wimbo wetu wa maabudu ya mafungo ya siku 40. Yeye atafuta machozi na hasara katika maisha yetu.
Kwa mji wa mwangaza hapana hautapita tena, hapana kwa mji wa mwangaza hapana jua litakiwi, hapana Ni nuru kweli, hapana. Mungu atayafuta machozi, atayafuta machozi na sasa. Hapo miaka itakoma, hapana usiku, hapana usiku. Mungu atayafuta machozi, haleluya, machozi na saa. Hapo miaka itakoma, hapana usiku. Sema tena, Mungu atayafuta machozi tuliolia, machozi na saa, haleluya. Hapo miaka itakoma, hapana, hapana usiku.
Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Amen, amen, amen. Naomba uketi katika kiti chako cha muujiza jioni ya leo, ukae katika uwepo wa Mungu wetu. Wapendwa mabibi na mabwana, ni jioni nyingine tena, ibada ya Evening Glory, the School of Healing, siku ya 11 katika mfululizo wa mafungo ya siku 40. Moyo wangu unanyenyekea sana ndani yangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii. Aidha ninyi mliopata neema ya kuabudu pamoja nasi jioni ya leo, mintarafu mamia kwa maelfu ya wale wanaoabudu pamoja nasi kupitia media ama television yetu ya Rabi TV au kupitia TV online, lakini pia kupitia radio mbalimbali. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono, alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ndugu zetu wa praise team. You did good. Nisikie makofi mengi sana kwa ajili ya watumishi wa Bwana jioni ya leo. Kazi yenu ni njema na Mungu awabariki sana. Yehova atatufuta machozi na hasara kwenye maisha yetu. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, jioni ya leo pale mwishoni nitatangaza t-shirt zetu za Smile Again, Tabasamu Tena, zimetoka. Oh my God, mngewapigia wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa wameandalia nakala za t-shirt hizi kupitia kamati yetu ya baraza la wazee, kamati ya Tehama. Mungu awabariki sana. Baadaye pale mwishoni nitazitangaza na kuzionyesha kwenu. Lakini sasa naomba ufungue Biblia yako pamoja nami kitabu cha Injili ya Yesu Kristo kama kilivyoandikwa na Mtakatifu Yohana. Yohana Mtakatifu, ule mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 23. Kitabu cha Injili ya Yohana ule mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 23. Kitabu cha Injili ya Yohana ule mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 23. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Neno la Mungu linasema hivi: hata Yesu alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyetupeleka, yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, tope za macho, tope za macho. Akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu. Nenda kanawe katika birika la Siloamu. Maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake wale waliomuona zamani kuwa ni muombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema mimi ndiye. Yeye mwenyewe alisema mimi ndiye, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aliye aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi mtu huyo? Akasema, mimi sijui. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani, nayo ilikuwa Sabato. Hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa ninaona. Alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa ninaona. Alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa ninaona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyu hakutoka kwa Mungu, kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa matengano kati yao. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake, kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema, ni nabii. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sisi hatujui. Sisi hatujui kwa jinsi aonavyo, lakini jinsi aonavyo sisi hatujui. Tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Wazazi wake walisema hayo kwa sababu waliogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa Kristo, kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Ndivyo sababu wazazi wake walisema, ni mtu mzima, muulizeni yeye Amen. Na tutulie tuombe. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi Mfalme, pokea sifa na utukufu na heshima jioni ya leo. Ni Mungu wa ajabu. Upendo wako hauchunguziki. Rehema zako ni kuu na fadhili zako zinakaa. Uaminifu wako unadumu vizazi baada ya vizazi. Uhimidiwe kwa ajili ya watoto wako waliokutanika kwenye nyumba hii jioni ya leo, na mamia kwa maelfu ya wale wote wanaoabudu nasi mahali mahali ulimwenguni kote. Saa imefika na sasa ipo, ulitukuze jina lako. Useme na ulimwengu waziwazi, useme nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu, maana tunakusikia Mungu wetu. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kanisa la Mungu na liseme amen kubwa kwa makofi mengi tena na shangwe. Haleluya. Mabibi na mabwana, tunaendelea. Leo ni siku ya 11 ya mafungo yetu ya siku 40, na katika mafungo haya ya siku 40 tunaongozwa na neno kuu linalotoka kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 16 mstari wa 33b, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Neno la kitume, neno la kichungaji, neno la faraja nililotumwa kwalo kufikia ulimwengu ni katika kitabu cha Isaya ule mlango wa 40 mstari wa kwanza. Biblia inasema, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Na tuna mada tunayotafakari, mada tunayojadili katika masifu haya na mafungo ya siku 40. Mada yetu inasema tabasamu tena, smile again, tabasamu tena. Na tuna kauli mbiu au philosophical idea au mawazo ya kufikirika yanayosema ruhusu tabasamu lako libadilishe ulimwengu, wala usiruhusu ulimwengu ubadilishe tabasamu lako. Ruhusu tabasamu lako libadilishe ulimwengu, wala usiruhusu ulimwengu ubadilishe tabasamu lako. Let your smile change the world, don't let the world change your smile. Let your smile change the world, don't let the world change your smile. Na tunaangalia hapa case study ya mtu ambaye aliweza kutunza smile lake, Nelson Mandela of South Africa, na yeye aliweza kutunza tabasamu lake, rais wa Afrika ya Kusini hayati baba yetu Nelson Mandela, na aliweza kubadilisha ulimwengu wa weusi waliokuwa wanabaguliwa. Na neno ambalo tunasimama katika hicho kichwa, mada yetu tabasamu tena, ni katika hiyo Zaburi ya 116. Biblia inasema katika hiyo Zaburi, e nafsi yangu rudi rahani mwako. E nafsi yangu rudi rahani mwako. E nafsi yangu rudi rahani mwako. Na tumeangalia katika Zaburi ya 116 mstari wa 7, e nafsi yangu rudi rahani mwako, smile again, tabasamu tena. Wapendwa, jioni ya leo tunaendelea na mada yetu tabasamu tena, smile again, na tunaangalia mwendo wa kutafuta tabasamu, mwendo wa kutafuta tabasamu, mwendo wa kutafuta tabasamu. Jana jioni tuliongea juu ya Naamani na leo asubuhi, lakini jioni hii ya leo tunahamia kwa mtu mwingine anayeitwa kipofu. Kwenye Biblia ametamkwa kama kipofu tangu kuzaliwa, mtu mmoja kipofu tangu kuzaliwa. Wapendwa mabibi na mabwana, ni wakati Yesu akifanya huduma yake ya kichungaji na kitheolojia. Amefanya huduma ya kichungaji duniani kwa miaka 3 mfululizo na baadaye alisulubiwa. Na katika huduma ya kichungaji, siku moja Yesu na wanafunzi wake walikutana na kipofu, naye amekuwa kipofu tangu kuzaliwa. Wazazi wake wakamuuliza Yesu, ni nani aliyetenda dhambi, Ama yeye au wazazi wake, mpaka huyu mtu azaliwe kipofu? Yesu akasema, kwa hakika si yeye wala wazazi wake waliotenda dhambi, lakini kazi za Mungu zipate kudhihirishwa ndani yake. Ndipo Yesu akasema, imetupasa kufanya kazi mchana, kwa sababu usiku waja ambako mtu yoyote hawezi kufanya kazi. Akaenda akatema mate chini, akatengeneza tope kwa kutumia mate, akampaka zile tope za macho, akampaka tope za macho na akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu. Na ndiposa akaondoka mpaka kwenda kunawa kwenye birika la Siloamu, akarudi anaona. Aliporudi anaona, majirani zake na Wayahudi na Mafarisayo wakamkondemu, wakamhukumu, wakamhusudu. Wakamwambia, ilikuwaje hata umepona? Akamwambia, yule mtu aitwaye Yesu alikutana nami, akanipaka tope za macho, akaniambia nikanawe kwenye birika la Siloamu, na nimeenda kunawa na nimerudi, sasa ninaona. Wakamuuliza tena, ilikuwa lini? Akasema, ilikuwa siku ya Sabato, siku hiyo. Oh, Mafarisayo na Masadukayo na wanasheria wa Kiyahudi wakakasirika zaidi. Kumbe ilikuwa ni siku ya Sabato na yeye ametembea kutoka mahali alipokuwa kwenye hiyo location mpaka kwenda Siloam. Na kwa kawaida siku ya Sabato sheria hairuhusu watu kutembea. Kulikuwa kuna kutembea kwa mtupo wa jiwe. Mtupo wa jiwe ni almost mita 50 mpaka 100. Kama una nguvu ya kutupa jiwe likaenda mbali ya hapo, lakini ulikuwa ukitaka kutembea unatupa jiwe, ni mwisho wa ule mtupo wa jiwe. Na alipofika wakaona si sawa kumuuliza peke yake, wakaenda kuuliza wazazi wake. Wanamwambia, tuambie, ni kweli mtoto wako alikuwa kipofu? Wazazi wakasema, ni kweli alizaliwa kipofu, ni mtoto wetu, alizaliwa kipofu na sisi tulimuona ni kipofu tangu kuzaliwa, lakini jinsi alivyopona sasa sisi hatujui, lakini kwamba amepona tunajua. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema ndipo wakahojiana wao kwa wao, wakaweka na tahadhari, pengine labda hafuati Sabato. Zikawepo hoja mbalimbali za kitheolojia ambazo wao wanazijadili kwa theolojia yao ya Sabato. Lakini mabibi na mabwana, katika neno ambalo nimesoma jioni ya leo na kwa muktadha wa mada tunayotafakari ya tabasamu tena, smile again, lakini tunapozungumza juu ya mwendo wa kutafuta tabasamu, mwendo wa kutafuta tabasamu, mwendo wa kutafuta tabasamu. Kitu cha kwanza nachotaka kuangalia hapa, hoja ya msingi ni namna ambavyo wazazi wa huyu kipofu walikuwa wamepoteza tabasamu. Mama alipokuwa mjamzito alikuwa anakaa anatabasamu, anafurahia kwamba nitazaa mtoto, na baadaye akazaa mtoto akawa kipofu, tabasamu lake likapotea. Akakua akawa mtu mzima, tabasamu likatokomea kabisa. Na Biblia ninayosoma inaniambia kwamba alikuwa ni mtu mzima sasa wakati ule, akawa anaombaomba, anakaa kule kwenye maeneo ya ibada, anaombaomba kwenye sinagogi, kwenye street, kwenye kona, kwenye njia panda, kwenye malango, anaomba msaada ili aweze kuendesha maisha yake, kwa sababu ni kipofu. Alikuwa amepoteza tabasamu. Huyu mama na baba, wazazi wa huyu kijana walikuwa wamepoteza tabasamu. Siku za mapema, siku za asubuhi, alfajiri ya huyu kijana ilikuwa haina matumaini. Mashariki ya huyu kijana ilikuwa haina matumaini, lakini magharibi yake ilikuwa ina matumaini. Mabibi na mabwana, Mungu wa asubuhi ndiye Mungu wa jioni. Oh my, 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 my. Mungu wa Januari ndiye huyo Mungu wa Disemba. Mungu wa Jumatatu ndiye huyo Mungu wa Jumapili.
Ungenisaidia kumpigia Jehova vigelegele vya shangwe, haleluya. Mungu wa mabondeni ndiye Mungu wa milimani. Haleluya. Mungu wa asubuhi ni Mungu wa jioni. Watu wanahangaika kusema habari ya asubuhi yako, waambie wasubiri jioni yako. Mungu wa mashariki ni Mungu wa magharibi. Waliokuona magharibi ukiwa, waliokuona mashariki yako, alfajiri yako, pambazuko lako, ukiwa una shida na taabu, wasubiri kabla jua halijazama kwenye magharibi yako, kwa sababu Mungu wa asubuhi ni yule Mungu wa jioni. Ungenisaidia kumpigia Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Huyo Mungu alimwambia Musa, mimi niko ambaye niko, Alfa na Omega. Mungu wa mwanzo ni huyo Mungu wa mwisho. Mungu wa Alfa ni huyo Mungu wa Omega. Narudia tena kusema Mungu wa asubuhi ni Mungu wa jioni pia. Nisaidie kumpigia Bwana vigelegele vya shangwe, haleluya. Mungu wa vuli ni huyo Mungu wa masika. Huyo Mungu wa kipupwe ni huyo Mungu wa baridi. Oh my God, oh my God, oh my God. Huyo Mungu wa mchana ni huyo Mungu wa usiku. Hata kuacha wala hata kupungukia. Yeye atakushika na mkono wako. Ukipoteza tabasamu asubuhi, jioni yako ukipoteza tabasamu asubuhi, uwe na hakika jioni yako utatabasamu. Jinsi utakavyotabasamu mimi sijui, lakini kwamba utatabasamu mimi ninajua, tena ni kwa hakika. Msaidie kumpigia Jehova vigelegele vya shangwe, haleluya. Yule mama, wazazi wakaulizwa, ni kweli? Ni kweli? Si tu waliuliza kwa mzazi, walianza kwa mtoto, namwambia hivi, ni kweli alikuponya ponyaje? Akaambia mimi jinsi alivyoniponya mimi sielewi. Aliniambia niende nikanawe uso na akanipaka tope za macho, nikaenda kunawa, nikarudi naona. Ukiniambia ni mwenye haki au sio mwenye haki, mimi sijui. Nachojua nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Oh, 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 oh. Ninakutangazia kutoka kwenye madhabahu hii divine changes kwa jina la Yesu Kristo. Mabadiliko ya kimungu yatakayoshangaza watesi wako. Majirani zako lazima wakufananishe. Lazima waseme ni huyu au sio. Wewe utawaambia mimi ndiye mlioniona zamani kwenye mapito magumu. Nisaidie kumpigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Oh my God. Piga tena Yesu asikie. Pigie Jehova vigelegele vingi. Haleluya. Haleluya. Yule Mungu wa kilio ndio Mungu wa kicheko. Wasije wakakudharau watu. Yule Mungu wa huzuni ndiye Mungu wa faraja. Yule Mungu wa mauti ndiye Mungu wa uzima. Yeye ana malango na funguo za mauti. Yeye atatutoa. Yule Mungu wa COVID-19 aliyeacha tukalia ni huyo Mungu atakayetupa kutabasamu tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yeye Mungu, yeye yule. Haleluya. Yeye Mungu aliyeko katika nyumba hii, anayeruhusu milango hii ikapitisha majeneza kuleta hapa, ni Mungu yule anayeruhusu tarumbeta na harusi zikaja hapa na shangwe na vigelegele. Ni Mungu yeye yule asiyetuacha. Yeye yule Mungu wa giza anayeruhusu kukatokea giza, black moment kwenye maisha ya mtu, ni Mungu atakayeachilia nuru tena kwenye maisha ya kwako. Na yeye amesema let there be light, na iwe nuru kwa jina la Yesu. Na mimi nawatangazia watu wachache mnaotembea kwenye giza kwenye maisha yenu, kwenye keria yako, kuna mambo ambayo umekutana nayo yamekuletea giza. I pronounce, I declare as a servant of God, let there be light in the name of Jesus. Na iwe nuru kwa jina la Yesu. Wanaopokea na waseme amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi. Hallelujah. Wale wazazi wakasema, msituletee kauzibe, tunajua tulizaa kipofu, sasa anaona bila miwani, anaona bila chenga. Ndicho tunachokijua. Jinsi Bwana atakavyobadilisha taabu yako mimi sijui, Lakini kwamba ataibadilisha, ninajua tena ni kwa hakika. Jinsi utakavyoshinda kesi inayokukabili mimi sijui, lakini kwamba utashinda hiyo kesi ninajua tena ni kwa hakika. Jinsi utakavyolipa madeni yanayokukabili mimi sijui, lakini kwamba utalipa ninajua tena ni kwa uhakika. Wako wapi watu wachache hapa wanaosema mchungaji, ninajua jinsi utakavyojenga nyumba yako mimi sijui, lakini kwamba utajenga ninajua tena nina hakika. Jinsi utakavyotimiza ndoto zako mimi sijui, lakini kwamba utatimiza hizo ndoto ninajua tena ni kwa hakika. Wako wapi watu wachache wanaonielewa hapa? Wangempigia Jehova na makofi ya shangwe. Jinsi utakavyotabasamu tena mimi sijui, lakini kwamba utatabasamu ninajua tena ni kwa hakika. Jinsi dhiki ya ulimwengu huu ya COVID-19 itakapomalizwa sijui, lakini kwamba itamalizwa ninajua tena ni kwa hakika. Jinsi dunia itakavyorudia mahali pake sijui, lakini kwamba itarudi najua tena ni kwa hakika. Wako wapi watu wachache hapa wanaompigia Jehova vigelegele, wanaosema kwa hakika ninarudi tena? Piga kelele, sema smile again, sema tabasamu tena. Piga kelele, sema tabasamu tena. Na mimi ninarudia mbele za madhabahu hii, ikiwa wale wazazi waliozaa kipofu wakatabasamu tena, ninasema kabla haujafa ukatabasamu tena kwa jina la Yesu. Upo mwaka wa pumziko, uko mwaka wa kutabasamu, ipo nyakati wa kutabasamu. Wako wapi watu wachache wanaoweza kumpigia Jehova na vigelegele vya shangwe? Wako wapi vijana wanaosema nitatabasamu tena? Ajira hazipo, kazi hazipo, jinsi utakavyopata kazi mimi sijui, lakini kwamba utapata ninajua tena ni kwa hakika. Kampuni yako inaenda kwenye hasara, inaenda kwenye ufilisi. Jinsi utakavyotoka kwenye changamoto hiyo mimi sijui, lakini kwamba utatoka ninajua tena ni kwa hakika. Wako wapi watu wachache wanasema ninajua? Wako wapi wachache wanaosema ninajua? Wako wapi watu wachache wanaosema ninajua? Mungu aliyeumba mwanadamu kwa udongo, akatengeneza tope, akamtengeneza mwanadamu, atatengeneza tena. My God, my Lord. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Haleluya. Hayo makofi hayatoshi, mpigie tena Bwana vigelegele vingi. Haleluya. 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 Jinsi Bwana atakavyobadilisha tabu yako mimi sijui, lakini kwamba ataibadilisha najua tena ni kwa hakika. Mabibi na mabwana, hawa wazazi walitabasamu tena. Na mimi ninasema kwenye maisha yako, kile ulichokiona cha huzuni kikakuhuzunisha moyo kina expire date yake. Na mimi natangaza expire date, natangaza tarehe ya mwisho ya mateso yako. Wako wapi wanaonielewa? Huzuni ya muda mrefu, ninatangaza expire date yake kwa jina la Yesu. Na wengine watakuuliza, hivi ni ulitokatokaje kwenye ule umaskini, kwenye yale madeni? Mwambie tu expire date. Expire. Oh. Tumeona mambo mangapi yaki expire kwenye maisha ya kwetu. Nataka nikwambie na kwako itatokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wapendwa, hapa nina jambo la msingi la kudiscuss kitheolojia, na hapa nazungumza juu ya tope la macho. Tope la macho. Tope la macho. Yesu akatengeneza tope la macho akampaka yule mtu aliyekuwa kipofu. Kwanza kabisa, ardhi. Mtu aliumbwa kwa udongo. Kitabu cha Mwanzo kinasema ndipo Mungu akainyeshea ardhi mvua, akachukua tope, akamuumba mwanadamu kutoka katika mavumbi ya ardhi. Alinyeshea mvua nchi. Na hapa katika kitabu cha Injili ya Yohana, Yesu alitema mate chini, akatengeneza tope, akampaka kwenye macho, lakini akamwambia nenda kanawe katika birika la Siloamu. Hapa pana mambo mawili ya msingi hapa, ya hoja za msingi, theological point of view, we have to discuss about it. Kwanza, tope lililomuumba mwanadamu, ardhi iliyomuumba mwanadamu, lakini maji, tope au tope haliwezi kutokea tope. Tope ni mchanganyiko kati ya maji na udongo, unapata tope. Ndio chemical ya tope inatokea hapa. Mungu aliinyeshea mvua uso wa nchi wakati anamuumba Adamu na Hawa. Actually alimuumba Adamu, baadaye Hawa akamtoa kwenye ubavu wa Adamu. Wanawake wengi wamekuwa saa nyingine wana hoja za kitheolojia, wanatushawishi kidogo, wanasema mwanadamu aliumbwa kwa mwanaume aliumbwa kwa udongo na mwanamke akaumbwa kwa mfupa. Kati ya mfupa na udongo ni nini strong? Yaani mwanamke ni mfupa uliotoka kwenye ubavu wa Adamu, alafu mwanaume ameumbwa kwa udongo. Kwa hiyo ananiambia mchungaji, hebu chukua udongo na mfupa uanze kutwanga, alafu angalie kati ya udongo na mfupa ni kitu gani kitaanza kupasuka. Yaani ukichukua udongo na mfupa ukaanza kuvigonga pamoja, angalia kitakachomuumiza mwenzake. Kwa hiyo sometimes wanawake wanafikiri kwamba they are more, much strong kuliko wanaume kwa sababu wao wameumbwa kwa mfupa, ni bidhaa inayotokana na mfupa, na mwanaume ni bidhaa inayotokana na udongo. Ni challenge you have to think about. Nani anaweza kumuumiza mwenzie kati ya mfupa na udongo? Lakini huo mfupa ulitoka wapi? Huo mfupa ulitoka wapi? Anyway, tumsifu Yesu Kristo. Hallelujah. Niishie hapo, mtajua wenyewe maana nimeshaona Mama Mari anataka kunyosha kidole. Niishie hapo. Bwana asifiwe. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi tena. Hiyo ni discussion ya kwako. Utakwenda kuendelea kuthink about that. Lakini kile ninachotaka kuzungumza hapa, huyu mtu alipoumbwa akawa kipofu, alitakiwa kuumbwa tena. Na ndiyo maana Yesu akatengeneza tope lile lile ambalo mikono ya Mungu ilimtengeneza Adamu. Na hii ni kujulisha na kuonyesha kwamba uungu wa Yesu, nguvu ya Yesu ya kuumba, lakini pia asili ya mwanadamu katika udongo. Sasa na wale wanaosema sisi ni mifupa na wanaosema sisi ni udongo, hoja ya msingi nafikiri hapa, anyway, kunaweza kukawa na discussion mbalimbali na hoja mbalimbali, na kila mtu akawa na ushawishi wake mbalimbali, lakini hoja ya msingi hapa ni mahusiano ya mtu na ardhi. Mahusiano ya mtu na ardhi. Nakumbuka hotuba ya Mheshimiwa Rais mstaafu wa Zanzibar, hayati mzee wetu Karume. Mzee Karume anasema hivi katika speech yake mojawapo ambayo niliipenda sana, speech ya Mzee Karume. Akasema mwanadamu yoyote lazima aheshimu sana ardhi. Lazima aheshimu sana ardhi. Sana. Kila mtu lazima aheshimu ardhi, alikuwa anasema Mzee Karume. Mzee Karume akasema kwa sababu mtu alitolewa au aliumbwa kutoka katika ardhi, Na Mungu akaamuru chakula cha huyo mtu kitoka katika ardhi, na akifa pia arudi katika ardhi. Kwa hiyo kuna a very divine connection kati ya ardhi na mtu. Alisema Mzee Karume. I like that speech. Hakuwa mtheolojia Mzee Karume, ni mwanasiasa, rais wa kwanza wa Zanzibar, mzee mwenye busara, lakini napenda speech yake, niliipenda, nimeadmire speech yake na ina mashiko makubwa. Hakuwa mtheolojia kama nasema, alikuwa mwanasiasa, lakini aliongea theological point of reference from the Bible kabisa, kutoka katika Biblia juu ya ardhi na mtu, udongo na mtu. Wale watu wote ambao ukiwa kwenye ardhi ndio unamiliki, tukikutoa kwenye ardhi humiliki chochote. Hakuna usafiri mzuri duniani kuliko usafiri wa gari, kwa sababu unatembea juu ya ardhi. You can enjoy the environment. Hakuna usafiri wenye mashaka kama meli na anga. Ukipaa hapo angani, wewe bilionea, una hela benki, si za kwako mpaka utakaporudia ardhi. Ukitua tu unasema sasa bado mimi ni balozi. Tukiwa huko juu angani kwenye ndege wote, hata kama una billions of money, you don't have anything. Yani unajiona mtupu mpaka ushuke, na lidege likishuka gugu, hujui kama unafika hivyo na hivyo na hivyo. Ukishafika, okay, ubalozi wako unakurudia, urais wako unakurudia, utajiri wako unakurudia ukishakutana na ardhi. Lakini ukiwa huko angani, wewe ni kama unapeperuka, kama sijui nikwambie, kama pamba. Mweo, mweo. Hata ukiwa huko kabisa unajiangalia, una vitambulisho vya benki, una na barua ya huko unakokwenda, lakini nothing, huelewi kama utashuka ardhini. Ukishafika ardhini tu kabisa akili yako inakurudia. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Ukiwa kwenye maji, uko kwenye meli, kwenye maji, hauoni nchi kavu. Ukiangalia hivi mwisho wa macho yako ni maji, huna kitu unachomiliki kabisa, na ndani yako unajisikia empty, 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 empty. Lakini ukirudia ardhi tu, ukafika ng'ambo, kila kitu kinarudi kwako. Niliwahi kuwashuhudia siku moja, nilitoka Mwanza naenda Ukerewe. Ngoja mtusikilize wadhamini kwanza. Hebu punga mkono. Na mnapenda kusikiliza wadhamini vibaya mno. Hebu punga mkono pamoja na mimi hapa. Sasa siku moja nilikuwa nakwenda, just relax, hallelujah. Yeah, relax. Siku moja nilikuwa natoka Mwanza naenda Ukerewe. Nilikuwa mgeni sana, nimetoka Mwanza kwenye biashara zangu that time, naenda Ukerewe, naenda kuona ndugu yangu mmoja, kaka yangu alikuwa pale Nansio Ukerewe. Nikakutana na wale Wasukuma pale na Wakerewe na wanani wanani pale Songoro, wakaniambia Ukerewe pale tu. Kwa hiyo wakaniambia tuingie kwenye boti ya engine ya maa. Mimi nikajua ni hapo tu kama naenda Kigamboni. Nikaingia kwenye hiyo boti ya Yamaha. Tukaanza kwenda Ukerewe. Tumeenda tumeenda, ndani ya masaa mawili sioni tena nchi kavu kabisa. Naona maji tu. Mle ndani tukaanza kupigwa na mawimbi. Ziwa Victoria lina mawimbi balaa. Alafu mawimbi ya maji, ukumbuke mimi ni Mchaga, sijawahi kuogelea. Yaani, oh my God, my God, my God. Siwezi kusahau siku hiyo katika maisha yangu. Yaani yale magugu maji, inakuja wimbi limebeba gugu maji, yani linapiga boti, inaenda huku, inaenda huku, inaenda. Yeah! Nimetapika mpaka nimenyooka hivi flat. Sasa nilikuwa nimevaa kaunda suti ya rangi ya kiudongo udongo. Alafu hizo siku zilizopita, yani kulikuwa hakuna miezi, ni kama mwaka au mwaka ule ule ambao Hiyo meli ya MV Bukoba ilizama. Kwa hiyo ile akili ya mauti mauti. Acheni jamani, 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 jamani nyie. Mnakaa hapa mnasikiliza kirahisi hivi? It was so much bad. Sasa nikiwa naenda kwenye hali hiyo, nikaona wanaanza kuchukua shehena. Walikuwa na simenti wakatupa, mifuko ya sukari wanatupa kwenye maji. Kila kitu wameanza kutupa, shehena yote iliyokuwa kwenye boti wametupa, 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 wametupa. Nilipoona wametupa sasa, nikasema hapa na hawa ni wenyeji. Baba pokea roho mbinguni. Alafu mawimbi yakazidi. Wakati wanatupa sasa hapo, wengine tulishaanza maombi na kila mtu akaomba. Jamani, jamani, na waambieni, mnaweza mkaja kanisani mnasubiri mpaka pambio la kuabudu. Hapana, machozi. Yaani huwezi kuomba mpaka tukuimbie pambio la kuabudu. Sasa hii kukufika utaomba uhitaji pambio la kuabudu na kuhakikishia. Lakini pia kuna baadhi ya watheolojia na watu wachache wanaosema usiwaruhusu watu waombe, wanaomba pamoja kama hivi mnavyosema ombeni pamoja. Kuna baadhi ya watheolojia wanapinga, anasema watu waombe mmoja, yani utaratibu waombe mmoja. Haya ni maombi ya kistaarabu. Yakikufika utaomba wala hutajua kama umeshamaliza kuomba, umeshamaliza amen au bado. Kwa sababu tulijikuta ndani ya ile boti tunaomba kila mtu, Baba katika jina la Yesu, roho ya mauti tuna wengine salamu Bikira Maria umejaa neema, Bwana yupo pamoja nawe. Waislamu sijui anasoma raka hii, anasoma hapa, anasoma juzuu zote. Yani tumeomba mle ndani kila mtu na Mungu wake. Tumeomba, tumeomba, tumeomba. Sasa mle ndani kulikuwa kuna teja, jamaa mmoja amepiga bangi, piga gongo, piga rasta zake hapo kichwani, alafu anatuangalia namna hii. Wakati tumekazana na maombi, na mimi ndio nilikuwa nasema katika jina la Yesu, mawimbi, bahari sikia, nyamaza utulie, Yesu uliyekemea bahari. Sasa manake nilikuwa mwinjilisti wakati huo. Na mimi ndio nilikuwa naongoza kwa maombi. Na unajua maombi ya mwoga sasa pia sijawahi kuona matatizo ya maji. Jamani, maji ni mazuri uyanywe yale pale. Maji ni mazuri uyaogee kwenye beseni na kwenye shawa utoke. Maji yakikuzidi, yakishakuzidi uzito, hilo ni balaa kubwa. Sijawahi kuona balaa kama hilo. Na Mungu akuepushie hicho kisirani. Na kuombea kwa maombi ya kichungaji na kwa machozi ya kichungaji, Mungu akuepushie hicho kisirani. Uyanywe, uyaogee, uondoke. Yasikuzidi kilo. Hasa katika maombi hayo, katika jina la Yesu, nyamaza utulie bahari. Mawimbi yalisikia neno la Bwana. Na kuambia kwa neno la Bwana. Naomba wale wanaomba, wa Sabato wanaomba, Waislamu wanaomba, Wakatoliki wanaomba, kila mtu. Yule chizi, yule teja akasimama katikati akasema, Mungu, naomba usiwasikie yeyote katika hawa. Waislamu walikuwa wanasema, oh, astakafiru. Yani asema, Mungu ninakuomba hawa washikaji usihangaike nao, hauni hawa washenzi, usiwasikilize yoyote hata mmoja hapa. Mungu uwa, ninakuomba Baba, uwa, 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 leo uwa, uwa wote, anza na uwa, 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 uwa wote. Yaani siwezi kusahau hayo maneno. Yaani nyewe mnacheka lakini jamani. Siwezi kusahau hayo maneno, yalikuwa magumu. Unajua nilikuwa nimefunga, nilikuwa naomba nafunga macho, alafu nikabidi niliposikia ua nikafungua macho. Nikamtazama nikasema, huyu binadamu gani? Akasema, nyie si mna hela nyie? Nyie si mna maisha, si mna nyumba huko Mwanza, mna nyumba Ukerewe, hamfiki leo. Mungu uwa, uwa hawa jamaa wote. Na mimi nikaanza kusema katika jina la Yesu nafuta hayo maneno, nafuta hayo maneno, nafuta hayo maneno. Anasema hayafutiki bro. Akaniambia hayafutiki bro kwa sababu wewe mwenyewe nishakushtukia. Yaani unajua kuna vitu vingine jamani. Akaniambia nimewashtukia wote hapa. Mungu naomba uwe, manake nishashtukia wote wanafiki wakubwa nyinyi. Mlipotoka Mwanza ninyi hamjaomba.
Tulipokuwa pale tunaingia ufukweni, tunaingia kwenye boti, hakuna aliyeomba. Aliyekuwa anakula mabigiji, aliyekuwa anahangaika, aliyekuwa anatuma mameseji, masimu, hamjaomba. Saa hizi umekutana na matatizo, Mungu, Mungu, Mungu siwakumbuke hawa. Hawakukumbuki wakiwa na raha, saa hizi wakiwa na shida, hakuna uwa wote hawa. Uwa. Ukiangalia kweli kuna mashiko. Na Biblia inasema njooni tuhojiane, mpewe haki yenu, mtoe hoja. Sema hoja ya teja ina mashiko. Hatujaomba kweli tulipotoka pale. Na kama tuliomba, tuliomba kimya kimya, hadharani kama hapa. Alafu sio alikuwa Mkristo, sio alikuwa Muislamu, anasema tena umesema mtu anayenikiri mbele za Baba nitamkiri mbele za Bwana, anayenikana mbele za watu nitamkana na mbele za watu. Wakane leo kama ulivyosema. Wapendwa, popote tu mtambulishe Mungu wako. Mimi nilifundishwa na teja katikati ya ziwa la Victoria kwamba Mungu wangu nitambulishe popote. Nikiwa na raha nitamtambulisha Mungu wangu, nikiwa na mateso nitamtambulisha Mungu wangu. Basi kukatokea wimbi lililokuwa limebeba magugu maji na magogo, lilitokea pembeni yetu, likapiga kwa nyuma, na kile Yamaha, kile kiinjini kikafyatuka, kikang'oka. Nikachukua kalamu najiandika sasa, natokea Moshi Marangu. Nikasema Mungu wangu wewe, nimekula sangara siku zote, leo sangara wananitafuna Mungu. Baadaye yani hapo nimesha, yani nazimia najiamsha mwenyewe. Manake naandika herufi moja haiandikiki, yani ukiweka kalamu hivi naenda huko. Na huo nguo sasa ulikuwa ni wa rangi ya kiudongo, mpaka kesho mi rangi ya kiudongo udongo. Ina allergy nayo. Manake kalamu ya blue haikolei. Nimejaribu kujiandika. Lakini baadaye yule jamaa akaruka, kumbe ni diver, anajua kuogelea. Akaruka, akafuata kile kiinjini kilikuwa kina elea elea, kimeshaenda distance, akaja, sijui alifanya fanyaje bwana, akakichomeka, akakiwasha, tukaondoka kama karibu kilomita 20, tukakutana na boti nyingine ikatuokoa. Ndio ikatukokota, tukaenda mpaka tukafika ng'ambo. Tulipoiona ardhi sasa. Yaani mwanadamu kiburi chake ni ardhi ujue. Tulipoona nchi kavu, kila mtu alishuka akapiga magoti akaomba. Alafu tumesimama ardhi, jamani begi langu, yani ushafika kule hakuna mtu alikuwa anajua begi. Watu wanauliza begi langu, sijui nilikuwa nimebeba sukari, nasema mizigo yote tulitupa ziwani. Lakini hakuna aliyeuliza mizigo akiwa ndani ya maji. Tulipokanyaga ardhi ndio nakumbuka kuna begi, ndio unakumbuka kuna mzigo uliokuwa nao. Mwanadamu na ardhi, alisema hayati baba yetu Mzee Karume. Very theological point of view. Basi tukapiga magoti pale tukaomba, nikamshukuru Mungu, tukafika. Na hapo nikajifunza kwamba ninamtakiwa kumtafuta Mungu si wakati wa matatizo peke yake, hata wakati nikiwa nina furaha, acha Mungu wangu apate kujulikana. Na nilifundishwa na Teja, na hiyo injili nilihubiriwa na Teja na ilikaa ndani yangu. Can you imagine? Mwinjilisti ninayehubiriaga watu waokoke, lakini Teja siku hiyo alinipiga gospel ikaingia kwenye mifupa na nyama. Kila kitu ni mtumishi wa Mungu. Yesu akatengeneza tope za macho, akampaka yule kipofu, akamwambia enenda mpaka Siloamu uende ukanawe. Uwe na hakika kipofu na kwenda Siloamu, kipofu aliyepakwa tope za macho, uwe na hakika hajui namna gani ambavyo anaweza akafika kule ambako anaenda. Na ulikuwa ni siku ya Sabato. Kwa hiyo alikuwa anaomba watu barabarani, kama unavyoona vipofu wanaomba watu barabarani, nisaidie kunielekeza njia ya kwenda Siloamu. Kwa hiyo yule jamaa anatupa jiwe, anamsogeza mpaka mwisho wa jiwe, anaambia utasubiri mtu mwingine tena hapa, Sabato yangu imeishia hapa. Kuponywa siku ya Sabato na mwendo siku ya Sabato.
Ukumbuke nazungumza juu ya mwendo wa kutafuta tabasamu. Mwendo wa kutafuta tabasamu. Mwendo wa kutafuta tabasamu. Na yule amepakwa tope za macho. Na watu wanamuuliza, mbona una tope za macho? Anawaambia, yule aliyeniambia ameniambia niende Siloamu nikanawe na nitapata kuona. Sema sasa kama na uwezo wa kukuponya, mbona hakukuponya pale pale? Kwa nini anakuruhusu mpaka unatembea kwa shida namna hii? Kwa nini anaruhusu tope za macho? Kwa nini amekukosesha tabasamu namna hii? Na unaonekana una tope za macho, na akakwambia uende umbali wa kilomita kadhaa. Kwa nini haukubaki pale pale? Ndipo huyo mtu anawaambia, roho yangu, endelea mbele kwa nguvu. Hebu piga makofi mengi ya shangwe, haleluya. Katika kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 5 mstari wa 21b, Biblia inasema, roho yangu, endelea mbele kwa nguvu. Endelea mbele kwa nguvu. Na yule mwanamke ambaye alifiwa na mtoto alipokuwa anamwendea Elisha, akamwambia yule anayeendesha punda, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Mwendo wa kutafuta tabasamu. Na huyo jamaa anaenda anatope za macho, lakini ana mwendo, anasema nitaenda. Roho yangu, endelea mbele kwa nguvu. Leo ni Sabato, kwa nini unatembea? Umetoka wapi, unaenda wapi? Anasema roho yangu, endelea mbele kwa nguvu. Let your smile change the world. Don't let the world change your smile. Roho yangu, endelea mbele kwa nguvu. Mabibi na mabwana, jioni hii ya leo, acha nikuambie tena, Mungu anazo njia nyingi za kumponya mwanadamu. Na Mungu anazo njia nyingi za kuponya maisha ya kwako. Na safari ya Siloamu, safari ya kutafuta tabasamu la kwako, lazima uhamue katika siku hizi 40 ya kwamba iwe iwavyo, nimehamua kutafuta tabasamu langu na lazima nitabasamu tena. Wako wapi watu wachache hapa ambao wananielewa sawa sawa? Mtu asikupunguzie mwendo ulivyoamua kutafuta tabasamu. Na ukiona mahali popote umekata tamaa, iambie nafsi yako, roho yangu, endelea mbele kwa nguvu. Na mtu asikupunguzie mwendo. Sema amina pamoja na mimi. Alafu nisaidie kumpigia Jehova vigelegele vya shangwe, haleluya. Anza safari yako leo kwa jina la Yesu. Wako wapi watu wachache wanaosema, mchungaji, naanza safari yangu leo, naanza safari yangu leo? Watu wanaweza wakakuangalia leo wasikuelewe, lakini nataka nikuambie, anza safari yako leo. Inua mkono wako, mpigie Bwana na vigelegele vya shangwe. Haijalishi challenge ambayo unayo. Inawezekana umesimama kwenye maombi na challenge ikazidi. Oh my God. Kadiri ulivyoomba ndivyo ulivyopata hasara, ulivyotoa sadaka ndivyo ulivyoona mashaka. Kadiri ulivyojaribu kusogea karibu na uso wa Mungu, kuna mambo ambayo hayaendi sawa kwenye maisha ya kwako. Hizo tunaziita ni tope za macho. Wako wapi watu wachache hapa ambao wananielewa sawa sawa? Je, una hasara kwenye duka lako? Tope za macho. Je, una makesi? Tope za macho. Je, una madeni? Tope za macho. Je, umekataliwa? Tope za macho. Je, una huzuni? Tope za macho. Lakini nataka nikuambie, Siloamu yako ipo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu wachache hapa wanaoweza kusema, nimeanza safari, nimeanza safari, nimeanza safari, safari ya maisha yako ambayo umeianza. Nataka nikuambie, usirudie njiani. Usirudi nyumbani. Kama kuna jambo ambalo umelianza na unaona lina changamoto, nilikuambia chochote ambacho unataka kuanza kwenye maisha yako utakabiliana na giza, utupu na ukiwa, darkness, shapeless and emptiness. Usirudi nyumbani, usi give up kwenye jambo ambalo unaona tope za macho. My God, my Lord, my. Ninakutangazia kutoka kwenye hii madhabahu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wale walioona tope zako za macho leo ni wale wale watakuona tena uso wako ukiwa umenawa. Wako wapi watu wachache ambao wananielewa sawa sawa? Yesu aliruhusu tope za macho, na mimi nataka nikwambie kwenye kesi unayopitia ni tope za macho.
Kwenye madeni unayopitia ni tope la macho, lakini utanawa tena. Wako wapi watu wachache wanaosema nitanawa tena? Oh my God, my God, my God. Nisaidie kumpigia Jehova vigelegele vya shangwe. Tope za macho, every challenge you meet, changamoto unayokutana nayo, inapotoka changamoto na vision yako utaona sawasawa kwa jina la Yesu. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Nasema ni tope za macho. Wale wanaokusengenya waambie mnaona tope za macho. Wale wanaokukataa waambie leo mnaona tope za macho. Bado kitambo kidogo, give me a time, nitanawa, nitanawa. Wako wapi watu wachache hapa ambao wanasema nitanawa, ninafika Siloamu wangu nitanawa? Ipo Siloamu yako. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Ninatangaza waziwazi, kwa kuwa Siloamu yako ipo, kunawa utanawa, kuona utaona. Nisaidie kumpigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Ninaona watu wachache hapa ambao wanasema nimeanza safari, nimeanza safari ya kuhubiri, nimeanza safari ya kutafuta uso wa Jehova, nimeanza safari ya biashara, nimeanza safari ya huduma. Wako wapi watu wachache walioanza safari hapa? Nimeanza safari ya kujenga, hata kama nina tope za macho, nimeanza safari. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Piga tena, Yesu asikie. Walioanza safari wako wapi watu wachache hapa ambao wanasema nimeanza safari, nimeanza safari ya kusoma, nina tope la macho, sina ada, lakini nimeanza safari, nimeanza safari ya biashara yangu, sina mtaji, tope la macho, lakini nitafika kwenye Siloamu yangu. Ayayayayayayaya. Wako wapi watu wachache hapa wanaosema nimeanza? Start your impossibles. Start your impossible. Wako wapi watu wachache wanaonielewa hapa? Wanasema I'm going to start my impossible. You must start your impossible. No way. You must start your impossible. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Piga tena, piga tena, Yesu asikie. Hallelujah. Waliokuona njiani huoni, unatope za macho, njia ile ile, mtaa ule ule uliopitia ukiwa unatope za macho na hauoni, ni mtaa huo huo utapitia ukiwa unatabasamu, ukiwa unaona, ukiwa unaona. Ninatangaza hivi leo, ofisi yako, organization unayoiongoza ni tope la macho. Ukiangalia unaona madeni, unaona mashaka, unaona maadui, unaona taabu. Organization ile ile iliyokuwa ina tope la macho na upofu, ambayo ilikuwa haina vision, ni hiyo hiyo itakayokusaidia kuwa na focus na vision. You are going to smile again. Wako wapi watu wachache hapo ambao wanasema I'm going to smile again? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haya ya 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 ya. Hebu nisaidie kuambia watu wawili watatu ulionao. Waambie I'm going to smile again. Naenda kutabasamu tena. Naenda kutabasamu tena. Usifurahi sana adui yangu unavyoniona nilivyo. Nimepakwa tope la macho lakini nitaona tena. Nisaidie kumpigia Jehova vigelegele vya shangwe. Mabibi na mabwana, kwenye maisha ya kwetu tulishapita vipindi vya tope la macho, tulishasemwa tope la macho, tulishasingiziwa tope la macho, tulishatengenezewa kashfa tope la macho, tulishaharibiwa mipango tope la macho, tulishapata makesi tope la macho, tulishapata hasara tope la macho. Lakini sasa tunaona, sasa tunaona, sasa tunaona. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Wako wapi watu wachache wanaonielewa hapa? Umasikini tope la macho, kisirani tope la macho, balaa tope la macho, magonjwa tope la macho, makesi tope la macho, kukosa nyumba mwinjilisti tope la macho, kutokuwa na sofa tope la macho. Lakini Jumapili umepewa sofa, umetabasamu tena. Nisaidie kumpigia Jehova vigelegele vya shangwe. Piga tena, Yesu asikie.
Wako wapi wanaonielewa hapa? Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wanaosema nitaona tena, nitaona tena. Pigie Jehova makofi ya shangwe. Piga kelele Yesu asikie. Give me a time. Utanisaidia kuambia majirani zako, give me a time. I'm going slow. I will come back here. Jesus, Jesus. Sijui kama kuna watu wachache. Ndipo alipotoka Siloam. Come back from Siloam. Ametokea Siloamu yule aliyeenda akiwa haoni na tope la macho. Oh, nisaidie kumpigia Jehova vigelegele. Mungu wa asubuhi ni wa jioni. Mungu wa asubuhi ndiye Mungu wa jioni. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Mungu wa upofu na tope ni Mungu wa macho yanayoona na uso ulionawishwa. Wako wapi watu wachache hapa ambao wananielewa wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe? Haleluya! Akarudi amenawa, akarudi ana smile, tope limeondoka na upofu umeondoka. Majirani zake wakamuuliza, hivi ni huyu aliyekuwaga omba omba, aliyekuwa anakaa kwenye mlango wa hekalu kwenye sinagogi, au ni mwingine? Akasema hapana, Kezia, ni huyu au si? Yule jamaa akasema mimi ndiye. Wapendwa, you are going to smile again. Paka majirani zako watauliza, hivi ni ile nyumba, ni hawa hapa, hapa ni kwa fulani. Oh my, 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 my. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. You are going to surprise your enemy. Lazima ukawashangaze maadui za kwako. Wako wapi watu wachache hapa ambao wananielewa sawa sawa? Unaenda kuwa gumzo. Oh my God, oh my God, oh my God. Natangaza kwenye hii madhabahu, habari itakuwa ya kwako. Habari yako itasemwa kwa jina la Yesu. Watu watauliza, ni huyu aliyekuwa na madeni, ni huyu aliyekuwa na makesi, ni huyu aliyekuwa maskini hapa, ni huyu aliyekuwa agana laana, ni huyu ambaye familia yao walikuwa hawawezi kujenga. Watakushangaa. Mungu atakupa neema ya kushangaza majirani. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Majirani zako ataenda kushangaa. Jirani wa duka lako atashangaa namna unavyoenda kufanya biashara ya ajabu. Wako wapi watu wachache wanaonielewa hapa? Jirani wa kwako lazima ashangae. Jirani lazima ajiulize, huyu ndiye? Ndipo utakapomwambia Bwana amenitengenezea tabasamu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova ametengeneza tabasamu. Wako wapi watu wachache wanaonielewa hapa? Na nitakuomba tafadhali usiseme asema hey, huyu ndiye au anafanana naye. Anasema lakini wanafanana. Yeye akasema no, ni mimi niliyetendewa na Bwana. Oh! Mungu akakutambulishe kwa jina la Yesu Kristo. The power of introduction. Mungu wako ataenda kukutambulisha, atakutambulisha kwa majirani kwa anwani nyingine. Zamani ulikuwa unaitwa anwani ya kufulia, mwenye madeni, atakutambulisha kama mwekezaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Atakutambulisha tena. Wako wapi watu wachache wanaosema Jehova nitambulishe kwa anwani mpya? My, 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 my. Oh! Mungu akakutambulishe kwa anwani mpya. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Wale walioijua anwani ya zamani wakaijue na anwani yako mpya kwa jina la Yesu Kristo. Waliokuwa na kuona hauna maana, wakuone ukiwa na maana. Waliokuona ukiwa haujulikani, wakuone ukiwa unajulikana. Mungu wa asubuhi ndiye Mungu wa jioni. Wako hapa watu wanaonielewa hapa? Mungu wa aibu ni huyo Mungu wa fahari. Yeye aliyeruhusu mabaya yakakufuata, hataruhusu na mema yakufuate. Smile again in the name of Jesus. Alafu piga vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Mungu wa vilio ndiye Mungu wa vigelegele. Mungu wa simanzi ndiye Mungu wa furaha. Uso wako ukatabasamu tena. May I see your smile this evening?
Naweza nikaona tabasamu la watu wachache hapa. Can I see your smile? Halafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Ulimwengu ukamjia. Uliponaponaje? Ulimwengu uliponaponaje? Siku ya Sabato ulitembeaje? Nani alikuruhusu kutembea? Nani amekuponya? Wameenda kutafuta mpaka na mzazi, na wazazi wake wanamuuliza. Hawana pongezi. Dunia haina jema. Na dunia limba Bahati Bukuku haina huruma. Lakini Mungu wako ana huruma. Mungu wako ana huruma. Ndipo yule bwana akawaangalia na tabasamu, akaambia, mnayoniuliza mimi sijui, nachojua nilikuwa kipofu na sasa I can smile. Oh my God, oh my God, oh my God. Wale watu walihangaika, na ndipo ninapokuambia let your smile change the world. Don't let the world change your smile. Well, dunia iko pale ili ibadilishe tabasamu lako. Challenges are many. Ulimwengu unaokuzunguka usingependa utabasamu, lakini nasimama kwenye madhabahu hii, tabasamu lako litabakia pale pale. Kama hawakuweza kuondoa tabasamu la yule kipofu, na tabasamu lako halitaondolewa. Wako wapi watu wachache hapa ambao wananielewa? Wangepiga vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Yako wapi makofi ya tabasamu? Hayya. Hallelujah. Let your smile. Let your smile. Oh, let your smile. Oh, let your smile. Oh, let your smile. Oh, let your smile. Don't let the way. Don't let the way. Oh, let your smile. Oh, let your smile. Oh, let your smile. Oh, let your smile. Don't let the way. Don't let the way. Oh, let your smile. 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 Don't let the way. Don't let the way. Don't let the way. Oh, let your smile. Oh, let your smile. Oh, let your smile. Oh, don't let the way. Piga vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Naona tope za macho zikiondoka. Ninaona tope za macho zikiondoka. Ninaona watu wakismaili tena. Wengine hapa mtakuwa kama watoto wachanga, kama ukoma wana amani ulivyomtoka. Na watu watakuuliza, hivi ni mwaka huu nini kimetokea huko kanisani? Huyo mchungaji amewaambia nini? Waambie tope za macho is going. Tope za macho ring is going. Wako wapi watu wachache wanaoelewa? Tope za macho ring are going forever. Hatutatembea na tope za macho milele. Mungu wa asubuhi ni Mungu wa jioni. Mungu wa mchana ni Mungu wa usiku pia. Hatutatembea na tope za macho milele. Hey, bwana, hapa ni kwenu hapa. Na huu mjumba ni wa kwako. Hey, na hii gari ya kwako. Hey, na una cheo kikubwa namna hapa kazini. Hey, wewe ndio mhubiri mkubwa hivi. Mbona zamani tulikuwa tunaambia tope za macho, tope za macho is going. Bwana, wewe ulikuwa una kesi, ulikuwa una matatizo ya madeni. Tope za macho zimeondoka na tunatangaza nyakati mpya kwa jina la Yesu. Wako wapi watu wa nyakati mpya hapa? Hey. Kuna tangazo nimesikia huko kanisani. Hilo tangazo la huko kanisani ni la kweli. Nimesikia tangazo eti fulani anaolewa. Mbona kwa mashangazi, mama zake wadogo hawajawahi kuolewa? Hiyo hivi ni wewe kweli unaolewa? Mwambie habari ya shangazi na mama yangu.
Tope za macho nimenawa sasa, ninaona. Wako wapi watu wachache hapa ambao wananielewa, wanaosema tangu leo nitaona sawasawa? Piga vigelegele vya shangwe. Mwisho, mambo ambayo haujawahi kuona tangu umezaliwa utayaona kwenye maisha yako. Fedha ambayo hujawahi kuiona utaiona tena. Fursa ambayo hujawahi kuiona utaiona. Mambo ambayo hujawahi kuiona. Wako wapi watu wachache hapa wanaosema upako ambao hujawahi kuona utauona tena? Kibali ambacho hujawahi kukiona utakiona tena. Neema ambayo hujawahi kuiona utaiona tena. Na baraka ambazo hujawahi kuziona utaziona tena. Faida kwenye biashara yako ambayo ulikuwa hujawahi kuiona, ninakutuma nenda kaione kwa jina la Yesu. Wako wapi wanaosema nitaona tena? Pigie Jehova vigelegele. Yule kipofu hakuwahi kuona magorofa, hakuwahi kuona mwanaume wala mwanamke, hakuwahi kuona barabara, hakuwahi kuona magari, hakuwahi kuona maua, hakuwahi kuona. Nasema vitu ambavyo hujawahi kuviona vya baraka, macho yako yataviona tena kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi wanaopokea? Wanaopokea ni hawa wanaompigia Jehova vigelegele. Nasema tena pokea, nasema tena pokea. Ninakutuma kwenye madhabahu hii, nenda ukaone, nenda ukaone, nenda ukaone baraka zako, nenda ukaone neema yako, nenda ukaone ushindi kwenye maisha yako, nenda ukaone. Wako wapi watu wanasema mchungaji ninaenda? Wako wapi wanaosema ninaenda? Nenda ukaone ukipandishwa cheo, nenda ukaone ukiwa star, nenda ukaone ukiwa mtumishi mkubwa wa Mungu, nenda ukaone ukiwa na huduma kubwa, nenda ukaone dream house yako, nyumba yako ya ndoto, nenda ukaone biashara yako, nenda ukaone mtaji, nenda ukaone furaha, nenda ukaone ushindi, nenda ukaone connections, nenda ukaone. Alafu wanaopokea wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Nenda ukaone vyeo, nenda ukaone highest position kwenye nchi hii, nenda ukaone, nenda ukaone mataifa mbalimbali duniani. Ninakutuma, nenda ukawe an international figure. Pigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Nenda ukaone, nenda ukaone. Ndipo Biblia inasema akaenda akanawa akarudi anaona. Akaenda akanawa akarudi anaona. Akaenda akanawa akarudi anaona. Kwa damu ya Yesu kisirani chako kimeoshwa. Kwa damu ya Yesu mkosi wako umeoshwa. Kwa damu ya Yesu madeni yako yameoshwa. Kwa damu ya Yesu makesi yako na mashitaka yote yameondolewa. Kwa damu ya Yesu fedheha na aibu imeondolewa. Kwa damu ya Yesu umeoshwa. Mashaka yako yote yaende. Na sasa ukaone tena. Na sasa ukaone tena. Na sasa ukaone tena. Pigie Bwana vigelegele na makofi mengi. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Let us pray. Acha tuombe kwa ajili ya kwako mahali ulipochukua dayari yako. Kesho ni Friday prayer. Tutakuwa na nafasi ya maombi sana kesho Ijumaa. Usikose kufika kesho Ijumaa kwenye Friday prayer na sadaka yako maalumu ya wiki hii. Mwambie Mungu kitu kwa ajili ya siku ya kesho. Inua mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu watoto wako hawa umewaleta katika nyumba hii. Madhabahu hii ni mahali ambako unabadilisha maisha ya watoto wako. Waliokuwa na shida wamekutana na uwezo wa neno lako na umebadilisha maisha yao. Tulikuwa tunatembea na tope la macho, tumeteseka kutembea mwendo wa Sabato na siku ya Sabato, na umefanya mambo magumu na makubwa kwenye maisha yetu. Tunainua dayari zetu, na mimi niliye mchungaji na kuhani ninainua maono ya watoto wako hawa na maombi ya Baba, ninauliza damu ya Yesu Kristo, damu iliyotoka kwenye mwili wa Kristo na hayo maji ya ubavuni yakaoshe tope za macho ambazo watoto wako wametembea kwazo, hasara, mikosi, balaa, mateso, makesi, deni, madeni na shida mbalimbali wanazopitia, magonjwa yaliyobeba mauti kwenye miili yao, waliokuwa wanaitwa wana magonjwa ya kuambukiza na yasiyoambukiza, wenye virusi vinavyofisha na kuua. Hizo ni tope za macho. Ninatuma damu ya Yesu juu ya mwili huu wenye kansa, magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya sukari, kila aina ya magonjwa ndani ya mwili huu, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba uwape watoto wako afya njema, uwape maisha marefu, ubadilishe maisha yao na mtazamo wao, utengeneze njia mpya na maisha mapya. Wabariki watoto wako na uso wako uende pamoja nasi. Soma mwenyewe e Bwana, haya ndiyo maandalio ya moyo, na umesema katika neno lako, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwako. Baba, utusikie ukatende, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Na wewe Bwana ukubali dhabihu na sadaka zetu tunazozitoa hivi leo kwenye madhabahu yako, na uwabariki watoto wako na neno lako jioni hii ya leo. E Mungu Mwenyezi, utukubali sisi na sadaka zetu na uzipokee kwako mbinguni. Utubariki kuingia na kutoka kwetu, umasikini wetu na ufukara kama tope la macho liondoke hivi leo, na tuzaliwe mara ya pili, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Uwabariki watu wako, amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Mimi niliye mchungaji na kuhani ninakutuma, nenda ukaone mambo makubwa ya baraka katika maisha yako. Nenda ukaone mambo makubwa kwenye familia ya kwako. Nami nimekubariki, nawe utabarikiwa daima, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu wakati huu. Naomba ujiandae na sadaka yako, chukua sadaka yako nzuri, ujiandae. Na wale watu wa online wanapojiandaa na sadaka, nataka kuleta kwenu utambulisho na kuonyesha t-shirt chache tulizo nazo. Tunazo t-shirt chache ambazo zimetengenezwa na baraza la wazee, ambazo ni t-shirt zetu za muktadha wetu wa neno hili ambalo tunatembea nalo, tabasamu tena, smile again. Na naona wametengeneza za Kiingereza smile again, na najua kesho wataleta nyingine za Kiswahili pia, tabasamu tena. Na tunazo t-shirt aina mbalimbali, naomba nizionyeshe. Aha, a very nice one. Tabasamu tena, smile again, 2022, John Yohana mlango wa 16 na mstari wa 33. Smile again 2022. Imetengenezwa vizuri sana, sio ya kupauka. Imetengenezwa vizuri na bila shaka watatuletea na nyingine ya Kiswahili ya tabasamu tena. Kwa hiyo kuna t-shirt ya aina hii ambayo ina mikono mirefu na round neck, alafu tuna t-shirt nyingine za rangi mbalimbali. Hii nayo ni aina gani? Hii ni t-shirt ya mikono mifupi, smile again. Hawa sio ni simba, hawa ni watu wa dhahabu pengine, I don't know. This is the gold. Alafu pia tuna nakala nyingine hapa, size ya watoto, ni t-shirt nzuri hii ya watoto. Oh my God, smile again. Nzuri sana kwa ajili ya kids, kwa ajili ya watoto, nzuri sana. Alafu tuna this one black also. Tuna rangi mbalimbali. Hii ni ile ile. Aha, lakini black one. Oh my God, I like it. So nice.
Na kesho naitinga mimi ya kwangu moja asubuhi tu, nivizie asubuhi utanipata na utaniona kwenye DP pamoja na inbox, utaniona moja kwa moja live mubashara. Hii ni ya kola, nasemaga form 6, na hii imetariziwa kabisa, imetariziwa kabisa. Hii ni wamefanya embroidery, wametarizi. Kwa hiyo unaweza ukaipata nakala ya kwako. Aidha, ninawashukuru sana ndugu zetu hawa wa TEHAMA, baraza la wazee, kwa kutuandalia nakala za t-shirt hizi. Ziko pale kwenye jengo la Kitega Uchumi, pale kwenye jengo la ghorofa pale barazani. Bei zake mtazikuta pale. Bahati mbaya hawakuniambia wanauza how much. Mtazikuta tu pale, wewe nenda, usiogope tope la macho. Don't worry. Sasa ni wakati wa kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Wale ndugu zetu walioko ughaibuni ambao wanapenda hizi t-shirt, walioko mikoani ambao wanapenda t-shirt, bila shaka mmeshawapa mawasiliano watu wa TEHAMA. Unaweza ukatuma SMS yako na wakakupa maelekezo ya kutuma fedha na ukaweza kupata hiyo t-shirt popote duniani. Hii t-shirt itakufikia. Bado tunategemea pia Let Your Smile Change the World, wanaendelea kutengeneza na hiyo ya Kiswahili ya Tabasamu Tena, ili pia bibi wa kijijini Christmas unapompenda nyumbani umpelekee bibi au mama ya Tabasamu Tena kabisa ya lugha ya kawaida. Basi wakati huu ni wakati wa kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Ninawakaribisha wote. Okay, kamati ya TEHAMA, endapo unahitaji t-shirt popote ulipo duniani, unaweza kuwasiliana nasi kupitia WhatsApp, SMS kwenye namba ile pale. Uwe mkoani, uwe kijiji gani, uwe wilaya gani, sisi tutahakikisha t-shirt inakufikia. Hii kamati itapokea na itahakikisha t-shirt yako inakufikia. Uwe Marekani, uwe Canada, uwe Australia, uwe China, uwe Japan, uwe Saudia, popote ulipo duniani kote, sisi tutahakikisha kwamba t-shirt imekufikia. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati huu tena ni wakati wa kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Wakati ibada inaendelea, niliona mgeni hapa katikati yetu, Profesa Urio pamoja na mama. Mheshimiwa Profesa, naomba utupungie tena katika ibada hii ya masifu ya jioni. Asubuhi Profesa na mama walishiriki pamoja nasi. Yeye ni makamu mkuu wa chuo kikuu cha Iringa. Mkuu wa chuo ni Baba Askofu Dr. Elnaza Sendoro na makamu mkuu wa chuo Profesa Ndelilio Urio. Profesa ambaye anashiriki nasi, ni mshiriki nasi kindakindaki wa ibada ya masifu ya asubuhi na masifu ya jioni. Najua ukiona nafundisha mambo magumu usifikirie kwamba sina wa kunielewa, nina maprofesa. Kwa kama wewe uelewi, endelea kunena kwa lugha. Hebu punga mkono. Basi Mungu akubariki na uwe na jioni njema. Praise team, karibuni tunapoimba, na karibuni watu wa Mungu kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Na wale walioabudu nasi online wanaweza kutoa sadaka zao katika namba za simu zinazoonekana pale. Asante. Nawatakia usiku mwema. Mungu akubariki. Tabasamu tena. Let your smile change the world. Don't let the world change your smile. Yeye atafuta machozi na hasara na utatabasamu tena. Amen.
Karibu.
Kwa mji wa mwangaza hapana usiku, hautapita tena, hapana usiku. Kwa mji wa mwangaza.